Kwa majina naitwa Hilda Wambere, usanii naitwa Wambere Sonami. Kwa mtaa tuko Muranga County, 021. Talanta yangu napenda kurap. Nimepika pingine ya kucheza gitaa. One time we were seated kwa kakija ketu, nilikuwa shule that time campus. So siku moja tulikuwa tumekaa ka sitting, niko zile za kitambo nilikuwa napendanga kukuwa singer, unacheki kina Beyonce pale with my alto voice. Anyway, so one time a song ikakuja ya kurap, nikarap.
Niaje, mi niko true, nafuatanga fate kwa wale wanauliza niaje, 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 niaje.
But my very first song yenye nilifanya, nilitoa 2020 and it was actually over the phone, kila mtu kwenye yako, tukatumia app na simu, we brought everything together and then it became a song, and that was my very first time. Ilikuwa a new avenue for me to venture into, and actually nilipenda and it's going good.
Tambo niko na cheda na bado mipango. Yeni Rose, mina Mohando tuko around kimoja kama bangle.
Vile talanta yangu inanijenga ni kwa vile tuseme outlet, natafuta mahali kwa kuleta pressure yenye nimekuwa during the day ama whatever period I'm going through, naileta kama outlet. Unaona niko kwa ile creative space, niko. So maybe kitu inanisumbua naileta through uandishi, ngoma hivyo ama pale kagita hivyo nikijaribu kujifunza hapa na pale.
Niaje, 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 niaje.
So hii talent actually nimejaribu kuimonetize. It's not easy and kumonetize for me nilisema acha itakuja baadaye because nikianza kuipush all at once then nitasuffer. Na hiyo kupush all at once is naiweka tu YouTube without doing the physical performances, because pia hiyo hujenga audience na performing na pia reach ya your content. Wazazi nao another block gatekeeper pale tuseme. But it will come soon. Ndio nasema nataka nianze kuplan how to monetize and then probably passion itajileta along the way.
Tuko around kimoja kama bango. Patanisho radio.
Vitu marafiki zangu tuseme peers, my peers wana struggle nazo ni usually the one common denominator, the fact that pia hakuna majobs, wengine wanaenda wanafika pale masomo pia pressure yenye wamekuwa nayo home, wanapata hitilafu kwa masomo but hawezi rudisha feedback kwa wazazi because oh they are too tough, oh they are this and that. So in end up hawajamaliza course yao, so they don't have the certificates, and then kukuja home inakuwa a struggle. Wenye wako na certificates pia the same struggle, as you can see the past few weeks zenye zimepita. The struggle is there is that watu hawajaweza kufind a way kujisimamia, na hata kama wenye wako na talanta, not everyone has the means to anachukua pesa anaenda studio, hizo za to produce whatever ako na talent yake, unaona. So wanaenda kwa pombe, wako pale outlet ni nini na kuwa mbaya, and then they again they don't admit that they have a problem, so inaona inaenda ina accumulate and what not.
She says she's okay. I don't believe her.
Effect naweza sema yenye nimeona ni wasanii wengi of course wameingia pale into fame, and that's a win because the more people know you, the more you'll get hours to your content. That's very good because utapata hiyo audience na all additional new audience wengine wapya. And the downside is sasa kila mtu anakuweka ile high bar, ako pale na anataka umaintain, you are this perfect god, anataka huwezi kuwa na hakuna kitu mbaya inaweza kuhappenia, unaona. And tena ikifika ni relationship, tuseme mpoa wako ako zile za na wasichana wanakuguzaguza, sipendi, unaona. So ako zile za so saa ingine inakuwa like a loss for going through that. In as much as haihapeningi, the worst thing that happens is people always assume either the worst or the best, and that's a lot of pressure ukiwa that certain that degree, ukifika hiyo level ya huyo msanii mwenye amefika hiyo level.
Final word naweza taka kusema, in as much as this world, hii dunia iko na mambo mengi, tutafute the small spaces yenye unaweza kuwa una find happiness in them, and then you stick with them, you carry with them, such that even if you fall down, you continue smiling. Yeah, so just dust yourself up, get up, keep smiling, continue the journey, and be hopeful.
Wakurada ni madanda, nilibolsaina wacheza kaka danda. Nina vision kama Wanda, hakuna kujiseti chorea kama namba.